Hapa tumetembelea kwenye kampuni ya ujenzi wa vivuko vya boti na meli ambayo ipo jijini Mwanza eneo la Ilemela, na tumekutana na mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Meja Songoro, anaelezea.
Mimi naitwa Meja Songoro, mkurugenzi wa kampuni ya SongoroMarine. SongoroMarine ni kampuni ambayo inahusika na ujenzi na ukarabati wa vivuko pamoja na meli. Kampuni yetu hapa tulipo saizi ni Mwanza, lakini pia tunahusisha ujenzi wa hizi kazi zikiwemo ni Ziwa Nyasa. Tumefanya ujenzi mkubwa wa meli tatu za serikali, lakini pia tuna karakana kubwa Dar es Salaam Kigamboni ambayo inajenga meli za aina tofauti kubwa tu pia. Lakini japo na hapa pia Mwanza, kama mnavyoona nyuma yetu pale, tuna kivuko ambacho kiko kwenye hatua za mwisho, tunakifanyia final finishing ambayo tunatarajia kitakamilika katika mwaka huu. Kitatoa hichi kivuko kinaitwa, bado hakijapatiwa jina, lakini kitafanya kazi Kayenze kwenda Base. Ni kivuko cha serikali kupitia TEMESA. Lakini hapo hapo pia hapa Mwanza tuna shughuli za meli tatu za TEMESA, ikiwemo kivuko kipya cha Ukara ambacho kitaenda kutoa huduma wilaya ya Ukerewe kati ya Ukara na Bugorora. Lakini pia tuna kivuko cha tatu ambacho kitatoa huduma kati ya Nkome Chato. Ndio shughuli ambazo tunazo hapa. Kwa hiyo tunataka Watanzania waelewe na dunia kwa ujumla kwamba sasa Tanzania tuna uwezo mkubwa wa kufanya shughuli za ujenzi na ukarabati wa meli. Haina haja tena ya kuenda kuhangaika kutafuta makampuni kutoka nje, kwa sababu uwezo wa ndani tayari ni mkubwa. Pia tutaokoa pesa nyingi za serikali. Lakini pia nataka kutoa shukrani za dhati kwa nchi yetu na serikali ya awamu ya tano kiongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa kweli kwa kutuwezesha kampuni za ndani, kampuni za wazawa kupata nafasi kubwa kama hii ya kuchapa kazi. Na kwanza tuna saizi ya wafanyakazi kati ya 70 mpaka 80, lakini pia ni jenda tofauti, tuna wakina mama, tuna wakina baba, lakini pia asilimia kubwa ya wafanyakazi wetu ni wafanyakazi wa wote wa Tanzania. Lakini pia tunagharamikia mafunzo, tunaleta wataalamu kutoka nje ili wafundishe welding ili wapate vyeti vya kimataifa. Gharama ya kuhusu ujenzi wa vivuko na meli, kama serikali itaendelea kutumia kampuni za ndani, kwanza itaokoa pesa nyingi sana, kwa sababu gharama za kampuni za ndani zinakuwa ni gharama ambazo ni nafuu ukilinganisha na gharama ya kampuni ambazo inabidi zitoke nje. Gharama za kampuni za kutoka nje zina gharama kubwa. Kwanza wanabidi waje wao wengi hapa nchini, halafu vifaa hawana, miundombinu ya kufanya meli hawana. Sisi kama kampuni za wazawa tayari tuna viwanda na tuna vifaa ambavyo tayari vipo, havina haja ya kuagiza vipya. Kwa hiyo gharama inakuwa ni nafuu zaidi.
Bwana Songoro ametoa wito kwa serikali kutumia makampuni ya wazawa ambao yana gharama nafuu kuliko kutumia makampuni ya nje. Nicholas Gilead, NMTV, Mwanza.